Na dharura na sharia ya Uislamu anasema, ndugu zangu Waislamu, mke na mama kama atamnyonyesha mtoto atakuwa mtoto wake na ndugu wa watoto wake amemzaa yeye na baba wa mume wake kupitia kunyonya, na yeye atakuwa mamake ya kunyonya kwa sharti mbili. Ya kwanza, lazim awe hajavuka miaka 2. Kama hajavuka miaka 2 haifai, la budda awe ndani ya miaka 2 umri yake. Ya pili, lazima anyonye mara tano. Mara tano itakuwa A na B, ima amenyonya mwenyewe hapo hapo, kaacha mwenyewe, kapumzika kidogo, karudia hapo hapo, itakuwa mara mbili. Kachoka tena, baadaye karudia hapo hapo mara tano, itakuwa mtoto wake. Na kama amenyonya mara mbili au tatu, hawezi kuwa mtoto wake. Alafu ya B, kamnyonya mara tano au siku tano tofauti. Madama amenyonya siku tano mara tano kwa siku tano tofauti, itakuwa mtoto wake kwa mujibu wa hadithi Aisha radhiallahu anha. Hii sharti ya mtoto awe mtoto wako ya kunyonya. Na kama mzee huyu ana watoto wengine kule, kazana mama ingine, hawezi kuwa watoto wake. Atakuwa huyu watoto ya mama wameshirikiana na watoto wa mama wameshirikiana kwa maziwa moja, manyonya pamoja. Wallahu a'lam.